Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, ni kualike wakati mwingine na wasaa mwingine tena kwa ajili ya kuiangazia yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kubwa kunako anga la kimichezo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mshauri mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Senzo Mbatha Mazingisa, ambaye hapo jana aliweza kuitwa kituo cha polisi huko Oysterbay jijini Dar es Salaam. Lakini leo mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla ameweza kutoa kauli nzito kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu ambao umefanyika kwa ajili ya kumuita mkuu huyo pasipo wao kushirikishwa na kuweza kutuhumiwa kwa vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha afya ya soka letu la Tanzania. Ungana nami maestro wako ni Steven Lameki, mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na soka. Lakini pia tutakuja kuangazia fukuto na sakata la usajili wa nyota mbalimbali kuelekea Disemba 15 ambapo dirisha hilo la usajili litaweza kufunguliwa. Ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kuungana nami ili tuweze kujua nini kinachokuja kujiri au kipi kimejiri mpaka sasa hivi. Baada ya kuona hiyo Desemba 15, Haji Sunday Manara ameweza kuposti tarehe hiyo akisema kwamba mwana kulitaka mwana kulipata. Hatujajua kitu gani kitakuja kutokea hapo, mimi na wewe ni mashahidi tu. Cha kufanya ni kuendelea kufuatilia vyanzo mbalimbali ikiwemo Kismaty TV. Unaweza ukatupata kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu tunafahamika kama Kismaty TV. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia unaweza kutoa maoni yako na ushauri pia kwa kile ambacho unaweza kukisikiliza kupitia Kismaty TV. Ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa kuungana nasi kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu, na moja kwa moja tuanze kuziangazia habari ambazo kwa siku ya leo tumeweza kukuandalia wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV. Moja kubwa kabisa ambalo tunaanza nalo ni kuhusiana na mshauri mkuu wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha Mazingisa. Jana tulipata taarifa ya yeye kuitwa kunako kituo cha polisi cha Oysterbay baada ya kuwa anatuhuma dhidi ya klabu ya Simba baada ya kuonekana kwamba kuna ishu ambayo ilikuwa inaendelea baada ya Simba kupoteza game zao mbili dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia dhidi ya Ruvu Shooting, na ikasemekana kuwa kuna SMS au message ambazo zilikamatwa zikimhusisha yeye pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa mashabiki Hashim Mbaga ambaye ndo wa kwanza kabisa aliweza kukamatwa kisha kuhojiwa na polisi. Na jana sasa ilikuwa ni zamu ya Senzo Mbatha Mazingisa ambaye aliweza kuitwa, lakini baadaye tulipata taarifa kuwa ameachiliwa huru pasipokuwa na masharti yoyote. Lakini baada ya yeye kuwa ameachiliwa, aliweza kuandika ujumbe akisema kitendo cha yeye kuhama Simba na kwenda Yanga hicho kimeleta chuki kubwa katika soka la Tanzania. Hivyo basi na yeye kama yeye ameenda nyumbani, yuko salama salimini kabisa na ataendelea kuwatumikia wananchi. Lakini leo pia Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji wa klabu hiyo ameweza kuulizwa juu ya kile kinachoendelea, akasema yeye kama yeye anasemaje kwamba Senzo Mbatha Mazingisa ataendelea kuwatumikia wao kama wananchi, lakini pia yuko nyumbani anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Endapo kutakuwa na jambo la muhimu la kulizungumzia, wao kama club wataibuka na kuliweza kuliweka hadharani. Lakini leo pia mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla ameweza kusemaje kwamba yeye kama yeye hajafurahishwa na kitendo ambacho Simba Sports Club wameweza kukifanya cha kumshtaki mwenyekiti wao huyo au mshauri wao mkuu ambaye ni Senzo Mbatha Mazingisa. Hivyo wao kama wao kwa kile kinachodaiwa kuwa ni tuhuma za upangaji matokeo hakijamchafua yeye isipokuwa ni taasisi ya Yanga kwa ujumla. Hivyo wako tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuwabaini wale wenye nia ovu ya kudhoofisha mipango na mikakati yao kama klabu, kwa sababu wako kwenye mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mfumo wa mabadiliko. Na ameweza kutoa pia na kusema malengo yao kwa msimu huu ni kuhakikisha kwanza wanamaliza swala zima la mabadiliko, lakini pia kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao mpaka sasa uko mikononi mwa Simba Sports Club. Hivyo Mshindo Msolla Kulaani kitendo hicho na kusema wako tayari kuwa bega kwa bega na Senzo Mbatha Mazingisa kuhakikisha wanalimaliza swala hilo mapema bila kuleta athari yoyote. Lakini kwenye fukuto la usajili, kama ambavyo jana niliweza kukuhabarisha kupitia Kismaty TV, ishu ya Clatous Chota Chama kuwa Yanga wamedhamiria kuhakikisha wanamng'oa kunako miamba ya soka Tanzania Simba Sports Club. Leo kumezuka taharuki nyingine baada ya Haji Sunday Manara kuposti na kusema wao hawana propaganda isipokuwa wanafanya kweli, cha kusubiri tu dirisha likifunguliwa basi watawaonyesha kuwa wao sio watu wa maneno maneno isipokuwa wanafanya vitendo. Na leo kwenye mitandao mingi ya kijamii picha ambayo inatembea ni ya Mukoko Tonombe Ticha, kiungo mkabaji kutoka klabu ya Yanga, ambayo inasemekana Simba pia wameanza kummezea umate umate baada ya kuonesha show kali katika mechi ambazo ameweza kucheza, ikiwemo mechi ya watani wa jadi ambayo aliweza kucheza vizuri kabisa na yeye kuibuka mchezaji bora wa mchezo huo kwa maana ya man of the match. Hivyo basi ameweza kuposti pia Disemba 15 mwaka 2000, Disemba 15 mwezi wa 12 ambao akaweza kuweka mwaka 2020, akasema mwana kulitaka, akiwa na kauli hiyo inayomaanisha huenda kuna tukio anaenda kulifanya. Hivyo ni jambo la kusubiri ili tuweze kuona, je, Simba nao baada ya kutikiswa kwa ishu zima ya Clatous Chota Chama wanataka kujibu mapigo kwa kung'oa mwingine baada ya Bernard Morrison ambaye pia waliweza kumng'oa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Haya tu kwa leo ambayo nimefanikiwa kukuandalia, nikwambie tu endelea kutufuatilia na kuwa nasi kwa sababu bado tuna habari mbalimbali. Cha kukusii tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunafahamika kama Kismaty TV, na ambaye nilikuwa hapa kwa kuhakikisha unapata taarifa zote mbashara. Mimi ni Maestro niite Steven Lameck mtaalamu. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata taarifa mbalimbali, lakini ni kusii tu kuendelea kutoa comment na kuandika maoni yako, ushauri, lakini pia kwa kile ambacho unakuwa umekisikiliza usisite kutujuza, kutupa ushauri. Sisi kama sisi tunakaa chini na kuyafanyia kazi, lakini pia kufanya maboresho ili tuweze kuendelea kuwa bora zaidi. Kwa sasa sina la ziada, nikwambie tu endelea kuwa nasi kwa vipindi ambavyo vinafuata, na hii ni Kismaty TV.